Pride.
Sana Arusha, tumefurahi sana kuwa na wewe. Kama ilivyosemwa kwenye CV yako, wewe ni mzoefu mheshimiwa. Wewe umeshawahi kuwa mwenyekiti wa wilaya, umeshawahi kuwa mwenyekiti wa mkoa kwa muda mrefu sana, na sasa hivi uko ngazi ya juu kabisa. Naamini Arumeru na Arusha kwa ujumla tutakuwa tumepata tiba. Kwa hiyo niseme karibu sana mheshimiwa, na nisichukue muda mrefu. Mungu akubariki. Arumeru nakupenda, jione kama uko nyumbani, na tuko tayari kwa maelekezo yako, tuko tayari vile vile kusikiliza maagizo ambayo utatupa, na sisi vile vile wana Arumeru kama tuna ya kwetu vile vile tutakuambia. Karibu sana mheshimiwa. Niseme kikao chetu kimefunguliwa.
Lakini nichukue nafasi hii nikukaribishe sana mlezi wetu, ujisikie uko nyumbani, na mbele yako ni wajumbe wetu wa kamati ya siasa ya Halmashauri Kuu ya CCM wilaya ya Arumeru, lakini pia tumewaalika wajumbe wa sekretariat.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu wana CCM wa wilaya ya Arumeru na wananchi, mimi kwa majina naitwa Nicholas Sawa, katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Arumeru. Ningependa kuwapa taarifa ya wilaya yetu ya Arumeru juu ya ujio wa mlezi wa mkoa wa Arusha, mjumbe wa kamati kuu na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tabora, ndugu Hassan Mohamed Wakasuvi. Kiongozi huyu alikuja kwenye mkoa wetu na ziara yake ameahirishia hapa wilaya ya Arumeru. Uongozi wa Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wake Noel Severe wamempongeza kwa kuaminiwa na kuteuliwa na kamati kuu kuwa mlezi wa mkoa wa Arusha pamoja na wilaya yetu ya Arumeru ambayo iko ndani ya mkoa wa Arusha. Kiongozi huyu kwa kweli Arusha imepata kiongozi mlezi bora, kwa maana kwamba uzoefu wake ndani ya Chama cha Mapinduzi unaonesha ni jinsi gani mkoa wetu unaenda kushika dola tena mara nyingine, kwa sababu kiongozi huyu amekuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi kama kiongozi miaka 50. Ameanzia toka enzi ya Umoja wa Vijana Youth League, mwenyekiti wa chama vipindi viwili na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tabora kwa vipindi vinne. Ni kiongozi ambaye ametembea nchi 70, nchi 70 sio mchezo. Ana exposure, anajua miiko na taratibu mbalimbali za kiuongozi. Kwa ujumla wilaya ya Arumeru tumemfurahia sana na tumempokea kwa heshima kubwa kwamba sasa anakuwa mlezi wetu, na yeye kama mlezi tuna maeneo ya kupeleka vitu vingine kusolve kirahisi. Lakini kiongozi huyu ameasa mambo kadha wa kadha. Moja, amewaasa wana CCM umoja, mshikamano na upendo. Tukiwa na umoja na mshikamano na upendo, ni rahisi sana imani tuliopewa na wananchi wa kuwatumikia inakuwa rahisi kutekeleza ile ilani tuliyoahidi. Kiongozi huyu amekemea pia wale watu walioanza kampeni mapema kabla muda hujafika. Wapo wanaozunguka wanataka vitongoji na vijiji, wapo wanaozunguka wanataka udiwani, wapo wanaozunguka wanataka ubunge. Amekemea vikali sana walioanza, maana sio taratibu na miiko ya chama chetu kuanza kabla ya wakati. Walioko madarakani waachwe wafanye kazi zao kwanza, wamalize. Muda ukifika, filimbi ikipigwa, watu wote wanaruhusiwa na haki ya kugombea. Kwa sasa kiongozi huyu amekemea vikali walioanza mapema, na kikubwa amesema kwa sasa hatuna kiongozi mwingine zaidi ya Daktari Samia Suluhu Hassan, na 25 hatuna mgombea mwingine zaidi ya Daktari Samia Suluhu Hassan, na ndio rais wetu ambaye tutaenda naye mpaka 2030. Mlezi wetu wa mkoa wa Arusha ndugu Hassan Mohamed Wakasuvi pia amepongeza sana uongozi wa Chama cha Mapinduzi chini ya Noel Severe kwa miradi ambayo inaendelea ndani ya chama chetu, ikiwemo ujenzi wa ofisi hii, renovation inayofanyika ni kubwa, amepongeza. Lakini pia amepongeza miradi inayoendelea kwenye frame zetu za maduka, tukiamini kwamba siasa ni uchumi na uchumi ni siasa. Kwa hiyo amepongeza sana jitihada hizo ambazo wilaya hii ya Arumeru ikiendelea kutekeleza kwa muktadha mzima wa kutekeleza sera ya Chama cha Mapinduzi. Kwa ujumla, kwa upande wa serikali, mkuu wa wilaya ya Arumeru Emmanuel Kanganda naye ameishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kuendelea kuisimamia serikali Kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hayo machache, nitoe wito wangu kwa wana CCM Arumeru, tuonyeshe ushirikiano kwa mlezi wetu, tukijua mlezi ana majukumu mengine kama mwenyekiti wa mkoa wa Tabora. Sisi tumpe kazi rahisi, tukishikamana tu kwa umoja wetu, kazi yake itakuwa rahisi kwetu kama wana Arumeru. Lakini kikubwa nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuweka watu makini wenye uzoefu wa kuamua mambo na kuweka vitu vizuri kama ndugu yetu Hassan. Kwa uzoefu wake wa ndani ya chama ni dhahiri wazi kabisa majimbo yote na kata zote na vijiji vyote mkoa wa Arusha hakika vitarudi CCM, kwa sababu utekelezaji umeshafanyika na pia tuna kiongozi ambaye ni mlezi mwenye uzoefu wa mambo ya kichaguzi. Kwa hiyo sisi hatuna mashaka naye na tumempokea na tutaendelea kumpa ushirikiano. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.